Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Basi kwanza kabisa tunashukuru kwa sehemu ile ya kutuandaa kwa ajili ya kufikia hatua hii ya kuweza kulipokea neno la Mungu. Lakini vile vile tuendelee kumshukuru Mungu kwa ajili ya kila mmoja wetu sisi ambao tuko hapa, lakini na wenzetu wengi wengi ambao tunaamini kwamba watajumuika nasi kwa njia mbalimbali katika kulisikiliza neno hili na kushirikiana nasi hata katika fellowship hii. Wapendwa, katika siku hii ya leo nimeona tufanye matafakuri yetu, mafundisho yetu katika neno ambalo tumelizoea sana na pengine tumelikariri, hata wengine wanaweza kulisema sehemu kubwa kwa kichwa. Neno lile ambalo linatokea katika Injili ya Marko Mtakatifu mlango wa 10 mstari wa 17 hadi mstari ule wa 31. Injili ya Marko Mtakatifu mlango ule wa 10 mstari wa 17 hadi mstari ule wa 31. Neno la Mungu linasema, hata alipokuwa akitoka kwenda njiani, mtu mmoja akaja mbio, akampigia magoti, akamuuliza, Mwalimu mwema, nifanye nini nipate kuurithi uzima wa milele? Yesu akamwambia, kwa nini kuniita mwema? Hakuna aliye mwema ila mmoja, ndiye Mungu. Wazijua amri: usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, usidanganye, waheshimu baba yako na mama yako. Akamwambia, Mwalimu, hayo yote nimeyashika tangu utoto wangu. Yesu akamkazia macho, akampenda, akamwambia, umepungukiwa na neno moja. Enenda ukauze ulivyo navyo vyote, uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni. Kisha njoo unifuate. Walakini yeye akakunja uso kwa neno hilo, akaenda zake kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Yesu akatazama kote kote, akawaambia wanafunzi wake jinsi itakavyokuwa shida wenye mali kuingia katika ufalme wa Mungu. Wanafunzi wakashangaa kwa maneno yake. Yesu akajibu tena akawaambia, watoto, jinsi ilivyo shida wenye kutegemea mali kuingia katika ufalme wa Mungu. Ni rahisi ngamia kupenya katika tundu ya sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Nao wakashangaa mno, wakimwambia, ni nani basi awezaye kuokoka? Yesu akawakazia macho akasema, kwa wanadamu haiwezekani, bali kwa Mungu sivyo, maana yote yawezekana kwa Mungu. Petro akaanza kumwambia, tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata wewe. Yesu akasema, amin nawaambieni, hakuna mtu aliyeacha nyumba au ndugu waume au ndugu wake au mama au baba au watoto au mashamba kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili, ila atapewa mara mia sasa wakati huu nyumba na ndugu waume na ndugu wake na mama na watoto na mashamba pamoja na udhia, na katika ulimwengu ujao uzima wa milele. Lakini wengi walio wa kwanza watakuwa wa mwisho, na wa mwisho watakuwa wa kwanza. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Neno la Kristo.
Amen.
Ndugu zangu, somo hili linapatikana katika injili zote tunazoziita injili za Synoptic. Ukienda kwa Luka utalikuta kuna tofauti ndogo ndogo, lakini ukienda kwa Mathayo utalikuta na tofauti zake ndogo ndogo. Mathayo ile 19 ukienda pale 16 mpaka 30, na Luka 18, 18 mpaka 30, na tofauti ndogo ndogo, lakini mambo makubwa kwa ujumla wake yanajitokeza kuonyesha kwamba jambo hili linalozungumziwa lina ushuhuda mzito, kwa sababu linatokea katika injili hizi tatu ambazo zina mtazamo wa namna moja. Kwa jinsi hiyo, ni jambo miongoni mwa mambo ambayo tunapoyazungumza katika mafundisho inabidi tuyape pia mkazo wa kipekee, kwa kujua kwamba ni mambo ambayo kweli katika matukio yaliyokuwepo si, na nina hakika hata katika nyaraka zile ambazo tunasema zilipotea, tukio hili linaelezwa kwa namna tofauti pia. Katika maisha yetu, kulingana na neno hili, tuseme kwamba yapo mambo ambayo yanasimama kama ufa, yanaweka ufa, yanaufanya moyo hautulii na kutuonyesha kwamba kuna jambo haliko sawasawa. Kuna ufa ambao lazima uzibwe, kuna pengo ambalo lazima lijazwe. Na nyufa za jinsi hiyo ni mambo ambayo tunayafahamu kwenye maisha yetu kwamba kila tunapokaa na kufikiri, na kila mmoja ana uzoefu wa mambo hayo kwa namna mbalimbali, kwa mambo mazuri lakini pia kwa mambo mabaya. Kila ukifikiri, unafikiri hata kama unafurahi, hata kama umekaa mezani unakula chakula kizuri sana, likija unashtuka, furaha inapotea. Inapotea. Hata kama uko kwenye mazungumzo mazuri sana, likija furaha yote na shangwe inapotea. Yapo mambo ya jinsi hiyo ambayo yanaweza yakawa ni mazuri, lakini vile vile yanaweza yakawa ni mambo mabaya na magumu sana. Kila mwanadamu anapita katika hali hiyo. Nimeita katika somo hili kwamba ni ufa katika imani. Wengine wangeweza kusema ni pengo katika imani. Wengine wanasema kivuli katika moyo wa imani, na majina ya jinsi hiyo. Katika somo hili tunakutana na mtu ambaye ana hali hiyo. Mimi ndugu zangu, nikitoa mifano na mifano mingi sana ya nyakati za jinsi hiyo ambazo yani kila nikikaa nashtuka. Kila nikikaa nashtuka. Kama umekutana na mtu, hata juzi tukiwa Dar es Salaam, kuna ndugu zetu walikuwa kwenye barabara pembeni kule, anakuja anakuambia kwamba nina shida sijala. Unashindwa kujua kwamba huyu ni mkweli au ni mbabaishi. Ukizuia mkono wako ukianza kuondoka na gari, baadaye moyo unakusokota. Huende kawa kweli barabarani nimeacha cha mtu mwenye njaa. Ukimpa siku moja kuna mwingine tulikuwa pale Selander Bridge kwenye mataa pale, alitokea mtu. Kwa hiyo alipokuja pale akasema, baba, niko njiani nakwenda Muhimbili. Sasa unajua hakupi muda wa kufikiri vizuri. Nimeumia vibaya sana, nimepungukiwa hapa, nahitaji shilingi 2000 nichukue usafiri nifike hapo Muhimbili. Unaona, akapandisha nguo yake kwenye nii. Basi nikaona kama lijidonda likubwa sana kwenye mguu. Basi mimi kuona vile nikamwambia, funika funika, akatoa 2000 nikampa. Sasa wakati tumeondoka pale, dereva akaniambia kwamba unajua yule sio mgonjwa kweli, lile ni lidudu analifunga tu, sio kwamba ni kidonda cha kweli. Sasa ile furaha yote ya kumpa ikaingia kwenye mashaka. Hivi ni kweli ni kitu amekifunga kweli? Mbona mimi niliona kama kidonda? Kwa hiyo kila ukifikiri mpaka chakula cha jioni unakula bado kitu kile kinakukalia, kinakupa taabu. Kidogo imekuja ukifanya hivi, kwa hiyo unajikuta unaingia katika taabu.
Tunapita katika uzoefu ule. Kila mwanadamu anapita katika uzoefu ule. Je, pale kweli nimekuwa sawa? Nilichokisema pale ni sahihi? Na hivi na vile na vile. Na wakati mwingine hata tunajibu mambo au tunazungumza mambo, baadaye mkienda pembeni mtu mwingine akwambia, kwa nini pale ulisema hivi? Amekutia hofu. Na bwana, mimi naona kama nimesema sawa tu, kila kitu nimesema sawa. Tunakutana na hali hizo kwa namna mbalimbali na tofauti. Ninayasema haya ili tupate kujua picha ya huyu kijana ambaye alikwenda kwa Yesu. Tujue kwamba kijana huyu anaonekana kwamba anafanya matafakuri ya kutosha juu ya maisha yake. Na kuna watu wamejaliwa hilo nalo, kwamba kila wakati anaingia ndani kuyatazama maisha yake yakoje, kuona kama mambo yote yako sawasawa na yuko katika njia sahihi. Kuna wengine kwa bahati mbaya hawajali, kila siku inaamka na lwake na itakavyokuwa ni hivyo. Lakini huyu kijana anaonekana alikuwa mtu makini ambaye anatafakari juu ya maisha yake, lakini ana jambo ambalo lipo linampa shida, ambalo haoni jibu, haoni mwanga wa namna yoyote. Kwanza tukimtazama kijana huyu, hata kwa jinsi ambavyo katika injili hizi zote tatu ameitwa, angeweza kuridhika na kusema kwanza, kwa nini nihangaike na hayo yote? Maana huyu kijana kwa maelezo yaliyopo ana uwezo mkubwa. Yeye huyu kijana alikuwa na mali na anajijua kwamba ana mali. Unajua kuna watu ambao wana mali na anajua kwamba ana mali, anajua kwamba maisha yake ni mazuri, na kuna watu wanajua kwamba maisha yake ni mazuri. Unaweza ukawa na mali maisha yako yasiwe mazuri. Kwa hiyo sio lazima viende, lazima tuvitaje vyote viwili. Unaweza ukawa na mali na mimi nisiwe na mali. Mimi sina mali lakini na maisha mazuri na furaha. Nadhani nawe Canon hapo.
Ah, kabisa kabisa Pasco.
Lakini kuna watu wana mali lakini hawana maisha mazuri. Kila siku unamkuta amechakazwa, mali zinamchakaza.
Mm.
Lakini sisi watu wa Mungu tunasema shida yetu haipo hapo. Tunaweza tukawa na mali tusiwe nazo, lakini maisha yetu yanaweza kuwa mazuri.
Amen.
Kwa hiyo huyu kijana yeye alikuwa na kila kitu, mali anazo, maisha ni mazuri, mazuri kabisa. Tena tuna kama ni siku hizi tungesema kwa vyovyote ana nyumba au majumba. Maana huyu kijana hakuwa mnyonge huyu, alikuwa na majumba mazuri. Lo, kama ni hizi siku za siku hizi kwamba tuna magari, angekuwa labda na aina ya magari mazuri ya fahari kubwa, na sio moja, yeye labda la kwake na mke wake, maana ni kijana huyu. Tumewaona huko kwenye miji huko, mtu ana magari manne, akitoka leo na hili, kesho ametoka na lile. Huyu kijana alikuwa na uwezo huo, hakuwa mtu mnyonge huyu. Kwa hiyo maisha yake kwa ujumla angeweza kusema ninahangaika na nini, kila kitu anacho. Kama ni biashara, basi tungeweza kusema kwamba biashara zake zinamwendea vizuri, maana anavyosikika huyu na kile alichoambiwa na Bwana Yesu, anaonekana ni mfanyabiashara mkubwa, ana mali nyingi za kutosha na ni mfanyabiashara mkubwa. Lakini ana jiwe moyoni haliondoki. Amehangaika, anahangaika. Pamoja na hivi vyote, anaona hana furaha. Kuna jambo limepungua ambalo anakwenda kwa Bwana Yesu akajaribu kupata ufumbuzi. Mtu huyu anaondoka, anafunga safari, anakwenda huko. Na labda hata na sisi katika dunia ya leo tungesema kwamba katika mahangaiko hayo, mtu unapokuwa unajua hilo jiwe ninalozungumzia la moyoni, hicho kivuli hicho kinatutia kwenye mambo magumu sana. Mwingine atakwenda kwa Shengatiani kutafuta msaada kwa waganga wa kienyeji, mwingine atakwenda kule kupiga ramli, na mwingine atakwenda kule. Watu wanahangaika. Haya mawe yanayokaa na vivuli vinavyokaa mioyoni mwetu vinatuhangaisha sana. Kila kitu ni kizuri na kina mwanga, hakina shida, lakini kuna kitu kimoja ambacho kinakuhangaisha, na hicho kinakutia porini, kikuweke mahali pazuri, kikuweke mahali pagumu, pabaya, kitu cha kukuhangaisha kweli. Na kijana huyu pamoja na vyote alivyokuwa navyo, pengo hilo au ufa huo ulimhangaisha sana.
Anavyokwenda mbele za Bwana Yesu na kuanguka magotini, si kwamba anafanya tu, yuko hoi. Jamani, mimi ninaamini kabisa kwamba hata wale ambao katika kushikika kwao sana, akifika mbele za mganga ambaye anaona kwamba anaweza kumsaidia, na mashaka wanaanguka na kuwalamba miguu. Maana unajua kwamba hapa sasa ndio tumaini langu. Yani hapo ndipo penye tumaini. Huko kwingine kote vyote unavyo. Wewe hushangai kwamba chochote anachoagizwa afanye, anafanya. Tena siku hizi ule uganga wa kienyeji umehamia na huku kwenye imani zetu za makanisa. Juzi nimeona kuna mtu anawachapa viboko na hao wanashukuru, ni mawe yanawahangaisha. Mapengo yaliyoko ndani ya mioyo, vivuli vinavyotukalia vinatuhangaisha. Jamani, na wale wengine wanaogeshwa kanisani, eti unaogeshwa uchi.
Amen. Mm.
Na unakubali.
Mm.
Mahangaiko, mahangaiko, mahangaiko. Jamani, vivuli vile vinahangaishwa sana, vinatuhangaisha sana. Na huyu kijana yuko kwenye mahangaiko na mali zake na kila kitu.
Mm. Mm.
Rafiki yangu mmoja siku moja tena alikuja nyumbani kwetu, mama tusitaje jina, lakini akatueleza jinsi ambavyo karibu na chaguzi zile vipande vya kaniki na kondoo na nini vinavyopelekwa, yeye akiwa ni care of, alikuwa amepewa ndio mkuu wa mahali fulani. Kwa hiyo wenzake wakitaka kwenda kuzindika wana vivuli vya kutaka kushinda uchaguzi. Kwa hiyo wanapeleka nguo za kaniki, wanapeleka makondoo, wanapeleka, na nasema nimepokea makondoo, yani nilipopewa uhamisho mwingine nilimshukuru Mungu. Vivuli vile, mashaka ambayo yanakaa ndani ya moyo wa mtu, pamoja na vyote ulivyo navyo, lakini moyo hautulii. Pengo hilo lipo tu, unahangaika nalo. Na hata kwa hao waganga wanakokwenda halikauki, halizibiki. Maana lingezibika basi wangekoma mahali fulani. Lakini kila siku watu wa jinsi hiyo wanaongezeka. Kijana huyu alikuwa kwenye mahangaiko makubwa. Alikuwa kwenye mahangaiko makubwa, na hivyo alikuwa anatafuta njia kujua kwamba Bwana Yesu alivyosikia habari zake na kumuona mwenyewe bila shaka, akasema sasa niende hapa. Lakini unajua shida moja ambayo inatupata mara nyingi, kijana huyu hakwenda akijua kabisa kwamba sasa nakwenda kupata msaada. Kijana huyu alikwenda kujaribu. Na katika kila kitu alikuwa tunasema kwamba amekamilika, ni perfect kabisa. Katika ule mstari wa 20 pale, hata alipoulizwa juu ya hizi amri ambazo nimezisoma, lakini wewe unayajua mambo haya ambayo neno la Musa linaagiza, amri zile za Mungu, je, unazijua? Akamwambia mwalimu, bila shaka alikuwa bado magotini, mwalimu, hayo nimeshika toka utoto wangu, lakini hayajaniondolea jiwe hili lililokaa moyoni mwangu. Unajua neno hili mara nyingi limekuwa ni ushahidi wa kwamba amri hizi zinaweza kutusaidia kukuza dhambi kama tunavyozungumza, lakini si mwisho wa kila kitu. Na Paulo anasema kwamba Torati kazi yake ni kufunua ukubwa wa dhambi, lakini lazima uchukue juhudi za kwenda mbele zaidi kwa yeye anayeweza kusamehe. Vikiachiwa katikati, hujapona. Kujua kuiba kwamba ni vibaya hakusaidii kupona kuiba. Nitaiba na kesho na kesho kutwa. Kwamba kuzini ni dhambi havitakuondoa katika tabia hiyo. Kwamba kusimanga ni kubaya havitakuondoa huko. Kujua hakusaidii, kunasaidia kukuonyesha tu njia ya kwamba unahitaji kutibu. Kijana huyu alikuwa anasema tangu utoto hayo nimeyashika, akajigamba. Na tunaambiwa Bwana Yesu akatabasamu, akafurahi kumsikia akisema hivyo. Si mara nyingi tukiulizwa mambo tunagwaya, si ndivyo? Mara nyingi tukiulizwa mtu, ukikutana na mtu au kama ni kwenye mashauriano, ukimuuliza mtu juu ya jambo ambalo ana hakika kwamba hasemi kweli, hata kama ataitikia utajua tu kwamba huyu anadanganya. Hivi wewe hujawahi kuiba hata siku moja?
Kwani ni nini maana ya kuiba? Anajifanya hajui. Lakini kijana huyu aliongea kwa kujiamini. Alipoulizwa na Bwana Yesu akasema, hayo nimeshika tangu utoto wangu. Na tunaambiwa Bwana Yesu akafurahi sana. Kwa hiyo kijana huyu, kwa lugha ya kigeni tunasema he was perfect. Alikuwa mkamilifu kulingana na vipimo vya kibinadamu. Hakuwa na sababu ya kuona mashaka, lakini ndani ya moyo wake kulikuwa na jambo kubwa linamsumbua. Ndugu zangu, tunapopishana huko barabarani na huko njiani, hata kama tunaona tunakunguta mikono kabisa kwa kujiamini na nini, kama wanadamu ujue kwamba kuna jambo tumebebana nalo, tunakokotana nalo, haliondoki na haliondoki hivi hivi. Kijana huyu alikuwa na kila kitu, tena dini alikuwa nayo nzuri, tena aliifuata vizuri ya kushika amri zote za Mungu, si ndio dini yao inavyotaka? Amefanya hayo yote, lakini alikuwa na kiu ambayo haiondoki, alikuwa na njaa ambayo haiishi, alikuwa na mahangaiko na vitu hivi vinavyotukalia namna hiyo. Kwa hiyo kazi kubwa vinavyofanya ni kupandikiza mashaka. Unafanya kila unachokifanya, lakini unaona kwamba kuna kitu hakiko kamili. Kijana huyu mashaka yake ni nini? Yamo kwenye swali lake. Akasema hivi, Bwana, nifanye nini ili nifanye nini? Ni urithi ufalme wa mbinguni. Mashaka yake, hivi vyote ninavyo, amri zote nimezishika, kila kitu nimefanya hivi, lakini kweli nitaingia, nitaurithi ufalme wa mbinguni? Si ndio ilikuwa swali lake? Kwa hiyo kivuli kile kinaleta mashaka, mashaka ambayo yanakufanya usijiamini kabisa kabisa. Maana ni kama aliyekuwa amesema kwamba pamoja na kuwa na hivi vyote, lakini mwisho wa maisha haya halafu nikaishia kaburini, maana yake ni nini? Akataka sana kutibu hilo. Kila kitu alikuwa nacho, lakini akawa na mashaka juu ya kile alichokiamini kama kinaweza kumvusha kweli na kumuingiza katika ufalme wa mbinguni. Ufa huo ni mkubwa sana, na lilikuwa ni jambo ambalo linamhangaisha. Ndugu zangu, niseme kwa kupitiliza kidogo, makuhani wakuu na makuhani na waandishi na mafarisayo hawakuweza kumpa jibu. Mzee Moshi, hata mimi sina jibu juu ya kuingia kwako mbinguni. Bwana Yesu ndio mwenye jibu.
Haleluya.
Bwana Yesu ndio mwenye jibu. Yaani ukija kwangu mimi nitaomba na wewe.
Mm.
Nitaomba na wewe, lakini maombi yangu hayatakuingiza. Lazima kuna hatua ya kuchukua. Na nadhani kijana huyu bila shaka hata sadaka zake alizokuwa anatoa kule na kule zilikuwa nzuri.
Mm.
Na tuseme labda tuseme kama yule liwali ambaye ambiwa kwamba kwa sadaka zake zimesaidia kumsogeza karibu hata kuona wokovu wa Bwana Yesu. Vinatusaidia labda kutusogeza karibu na Bwana. Lakini vinginevyo kwa kweli kuna kitu tu kinapungua, na ambacho tunapokuja kwenye kuzungumza juu ya ufalme wa Mungu ni mmoja tu ambaye anaweza akakijaza, ambaye ni Bwana Yesu. Na Bwana akaenda naye katika safari hiyo ya imani yake, akafurahi kwa sababu alikuwa mtiifu kwa amri za Mungu. Lakini mwishoni akamwambia sasa tena, mwanzoni amemuita mwalimu mwema. Ndugu zangu, neno hili mwema ambalo naona watu wa Mungu wengi siku hizi tunasalimiana nalo, Mungu ni mwema. Tunasema vile, tunasema kila siku, si ndio?
Yeah,
Sema Mungu ni mwema siku zote, siku zote Mungu ni mwema.
Siku zote.
Title ile ya wema, sifa ile ya wema katika nyakati hizi ambapo Bwana Yesu anazungumza na kijana huyu alipokuja kwa Bwana Yesu, ni kama alikuja na unabii, ana maono ya kumjua Yesu ni nani. Ni sifa ambayo Mungu pekee anapewa. Ili aminika kabisa kwamba hakuna aliye mwema kama Bwana Yesu anavyomjibu, isipokuwa ni Mungu pekee ndiye aliye mwema. Kwa hiyo kijana huyu amebobea, anaelewa, ni kama anakiri uungu wa Yesu kwamba Yesu ni Mungu, kwa kumwendea na maneno yale, mwalimu mwema. Anakiri uungu wa Yesu, maana hakuna mwingine anayeitwa mwema isipokuwa ni Mungu peke yake. Na ilijulikana hivyo na Bwana Yesu.
Kwa namna moja au nyingine anajua kwamba huyu kijana kushuka magotini, kwani ni nani tunayemsujudia sisi watu wa Mungu? Ni Mungu peke yake. Kijana huyu kuja na kushuka chini kwa ajili ya kumsujudu Bwana Yesu, alikiri kwa wazi kwamba Yesu Kristo ni Mungu, ni Mungu. Kwa ile ni alama ya wazi. Sasa Mungu anazungumza naye, anamwambia sawa, haya yote ambayo umeyafanya ni jambo zuri. Tena Bwana akatabasamu, lakini akataka kwenda naye hatua moja. Sasa ndugu zangu, hapa ndipo pale hatua ya kuondolewa kivuli kile moyoni, ndio hatua ile ya pengo lile kujazwa, ndio hatua ile ya ufa ule kujazwa. Na hiyo ndio safari iliyo ngumu. Kote huko tutatembea na Bwana. Ndugu zangu, si kwamba dunia hii haina watu wengi ambao wanazitii amri za Mungu. Ina watu wengi tu. Dunia hii ina watu wengi hawaibi, ina watu wengi hawazini, ina watu wengi, na ni jambo zuri kabisa, na Bwana analifurahia, analifurahia kabisa. Lakini haitoshi. Na linapobaki hilo peke yake linaweka kivuli. Swali lile, nitawezaje kuurithi ufalme wa Mungu, litabaki tu moyoni, kwa sababu Roho kwa vyovyote ataendelea kutushuhudia kwamba haitoshi. Na Bwana Yesu akataka kumpa kijana huyu njia ya kutokea. Isikilize njia ya Bwana Yesu. Ni kama Bwana Yesu anamwambia hivi, ikiwa kilichoko moyoni mwako unataka kiondolewe na uupokee wokovu ulio kamili kabisa, huna dhambi ya zinaa, huna dhambi ya wizi, huna dhambi ya masimango, huna dhambi, hamna lolote, lakini una dhambi moja ya kutonichagua mimi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ya kutonichagua. Sasa nakupa kazi, kauze vyote ulivyo navyo, kisha uje ufanye nini? Unifuate mimi. La, tunaambiwa kwamba kijana yule akatokomea, si ndivyo? Mtihani huo ni mgumu mno. Ndipo wokovu ulipo, kumchagua Bwana Yesu tu au kuchagua mali. Na ndio maana baadaye kwa kujua kwamba hili limeamsha mashaka na wakina Petro kusema hivi, hata ile mitumbwitumbwi yetu iliyobakibaki nayo tukaiuze. Maana Petro na wenzake wameuliza hilo swali kwa ujanja sana, mbona sisi tumeacha vyote? Lakini mitumbwi ya Petro ilikuwa bandarini bado hajauza na wenzake, yaani tukauze vyote. Ilibidi Bwana Yesu afanye darasa jipya na wanafunzi wake, kwa sababu tunapogusa mambo haya pasipo utaratibu na kuelewana, tunaweza tukakwaza wengi.
Hallelujah.
Na Bwana Yesu akamwambia kijana huyu, nenda kauze, halafu kisha unifuate. Akituambia kijana akatokomea. Mambo yanayonishangaza moja kubwa sana ni kwamba tunapotafuta mali zetu na vyote tulivyo navyo, kwa vyovyote vile yupo anayetupa nguvu na akili na uwezo wa kutafuta, ambaye ni Mungu. Sasa inakuwa ni jambo la kushangaza kwamba kijana huyu hakuona utajiri uliozidi zaidi kwa Mungu, akaona kwamba matokeo ya vile Mungu alivyompa ndio vimwache aachane na Mungu, akafanya kosa hilo kubwa sana, akafanya kosa kubwa sana. Badala ya kuchagua kwenda na Mungu, akaamua kubaki na mali zake bila kujua kwamba hata hizo alizonazo amepewa na Mungu. Na hili ndiyo kosa kubwa sana. Sasa katika Kiingereza tuna usemi mmoja mfupi, God or mammon. God or mammon. Nadhani ndio majadiliano makubwa sana hata katika nyanja za kithiolojia, kuchagua Mungu au kuchagua mali, kuchagua Mungu au kuchagua mali. Na mahali pengine Bwana Yesu akasema hivi haviendi pamoja, lazima uchague. Na kijana huyu akashindwa katika kuchagua kule, tukaambiwa akapotea. Kwa maneno mengine, kijana huyu ameondoka jinsi alivyokuja. Ameondoka na kivuli chake, ameondoka na ule mzigo wake, ameondoka na lile pengo lake. Hakuna kilichobadilika kwake, kwa sababu hakufanya uchaguzi sahihi. Kuondoka kwake ni kwamba ameamua kubaki na mali na mzigo wake aliokuwa nao.
Amebaki na mali na mzigo aliokuwa nao, badala ya kwenda kwa Bwana ili kwa Bwana akapate na mali. Na pale mwishoni Bwana Yesu walipokuwa wanalialia mitume anawaambia, na tena kwa kurudia akaambia jinsi ilivyokuwa shida kwa wenye mali kuingia katika ufalme wa Mungu. Si kwamba Bwana alikuwa anawaambia mali ni mbaya, isipokuwa inategemea unaanza na nani. Hata watu wasiomjua, mali za watu wasiomjua Mungu jamani, si tunazifahamu? Tena nyingine tunasikia hata kwa simulizi na hadithi za watu kwamba bwana yule mali zake ni za mashetani shetani. Mimi huwa napata vimessage humu kwenye hii simu yangu kwa watu wanajiita Freemason. Wanatuma message wanasema, hebu jiunge na Freemason, namba hiyo hapo ili upate mali. Hizo ni mali chafu, si mali za kuanza na Bwana. Lakini wapo watu ambao anaanza na Bwana Yesu ndipo anapata mali, na mali hizo ndipo tunasema kwamba sasa anaingia katika mali ambazo hazina hatia hata kwa nafsi yake. Kijana huyu alifanya uchaguzi mbaya, aliangalia mali za kule nyuma ambazo huenda yeye alizipata nyingine si kwa njia sahihi, alizipata si kwa njia sahihi, akataka aendelee nazo na kukataa alichopewa na Bwana, kwamba aanze na Bwana ndipo aweze kupokea na mali nyingine. Sasa ndio pale kwenye lile swali la Petro. Petro akaanza kumwambia, tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata wewe. Tumeacha vyote tukakufuata wewe. Tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata wewe. Mlango huo pale kwenye mstari wa 28. Na Yesu akasema, amini nawaambieni, hakuna mtu aliyeacha nyumba au ndugu au waume au ndugu wake au mama au baba au watoto au mashamba kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili, ila atapewa mara mia sasa wakati huu nyumba na ndugu waume na ndugu wake na mama na watoto na mashamba, vyote hivyo watapewa, vyote hivyo watapewa, lakini watavipokea sasa kutoka mikononi mwa Bwana ambaye wamemfanya ni namba moja. Watavipokea vilivyo safi. Kila kilicho safi hushuka kutoka kwa Baba wa mianga kulingana na neno la Mungu. Kijana yule akaondoka na utu wake wa kale na mali zake, kwa sababu ni katika kumpokea Yesu ndipo ambapo angeweza kubadilishwa na kupokea kwa upya tena zaidi ya alivyokuwa navyo kulingana na ahadi za Bwana. Lakini mtihani ule umekuwa ni mkubwa sana. Na labda neno la kuangalia pale, nimalizie na hilo katika sehemu ile. Bwana Yesu akasema, mtavipokea hivyo na udhia. Labda hapo na udhia, si tunajua udhia ni nini? Tutavipokea na machungu, tutavipokea, tutapewa kweli, tutapewa nyumba, tutapewa ndugu wake, ndugu waume, lakini na udhia, kwa sababu ulimwengu haukuzoea kuvitoa kwa utaratibu ambao tutaupata sisi. Utaratibu wa kuhangaika na kuvipata kwa njia halali ni udhia. Hutakuwa na njia za mkato mkato kuweza kuvipata hivyo. Utavipata kwa tabu, lakini utavipata na zaidi kuliko hivyo ambavyo umevipoteza pale tunapoanza na Yesu. Kwa hiyo ndugu zangu, tunakumbushwa kwamba katika mfano wa kijana huyu tunakwenda tukiwa na mioyo na tuna maswali. Inawezekana tuna maswali mengi na uzito mwingi moyoni, tuna mapengo yale, tuna nyufa zile, tunakwenda nayo na tunajua kabisa kwamba tunakwenda kwa Bwana kwa ajili ya kupata ufumbuzi ili tuvuke upande wa pili. Maana hata tunapokuwa na hivyo vyote tulivyo navyo ambavyo vinatutia mashaka kufuata Bwana Yesu, tutapata faida gani kupata vyote halafu baadaye tuwe watu wa kuangamia? Katika somo hili Bwana anachotukumbusha ni kwamba tunapomchagua yeye na kuanza naye, tunapata vyote. Tunapata vya ulimwengu huu, lakini pia tunapata Ufalme wa mbinguni kwa ulimwengu ule ujao, maisha ya uzima. Na Mungu atusaidie kweli kweli katika mapambano haya. Haya ni mapambano ya nafsi ambayo ni magumu kuliko mapambano mengine yote, lakini Mungu atupe nguvu za kuweza kushinda. Na akaweka lile angalizo ambalo tunalikuta tena na tena katika mapambano haya. Hata huyu ambaye tungedhani kwamba angekuwa wa kwanza, kijana huyu ambaye alikuwa na kila kitu na alikuwa anamtafuta Mungu kwa bidii zote, onyo hili linafaa, ni mfano kwake. Lakini wengi walio wa kwanza watakuwa wa mwisho, na wa mwisho watakuwa wa kwanza. Ni jambo gumu kufanya uamuzi ambao unatupa faida kwa maisha haya na kwa faida ya kupata ufalme wa Mungu. Lakini Mungu mwenyewe kwa njia ya Roho wake Mtakatifu atusaidie tufanye uchaguzi wa hekima kuliko jinsi kijana wetu huyu ambaye tumesoma habari zake alivyoamua. Tuache vyote twende kwa Bwana, na Bwana atatupa vyote tunavyovihitaji, maana huyo ndiye Bwana wetu, na ndio maana tunakiri kwamba ni Mungu aliye mwema. Na Mungu atubariki kwa neno hili. Tushukuru. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunasema asante kwa sababu ya neno hili. Endelea kuzungumzana nasi zaidi sana, katupe nguvu za kusimama wakati mgumu wa kufanya maamuzi magumu. Tupe nguvu za kukuchagua wewe. Tunajua kwamba tuna mahangaiko mengi katika mioyo yetu na maswali mengi, lakini tufundishe kwamba ni pale tunapokuchagua na kuvuka upande wako ndipo tunapoweza kutuliwa mizigo ya mioyoni humu na hofu zile za moyoni kuondolewa. Bwana, katusaidie nguvu ya kuvuka na kuja kwako. Yesu Kristo Bwana wetu. Amini.
Amen.